Elisha,
Naam.
mdogo wangu bwana, mimi nimekuita hapa leo, unaweza ukashangaa, lakini sio kama labda sio surprise au vipi, lakini mdogo wangu nimesikia kwamba Kevi analalamika, ananiambia kwamba kila akikupigia simu wewe upokei. Kwa nini? Shida nini? Hebu niambie mdogo wangu.
Ah, blaza, hakuna shida. Ila simu yangu tu iliharibika.
Unaokea kwamba kweli ni simu imeharibika?
Simu yangu iliharibika, mic nimetengeneza tu jana.
Elisha, Kevi anavyokupigia yeye kwamba angalau kweli simu inaweza ikawa ni mic mbovu, lakini angalau basi ungekuwa unapokea, hata yeye anajua bwana simu imepokelewa, lakini mtu haongei. Lakini sasa hata kupokea simu, upokee simu inaita mpaka inakata. Mdogo wangu, shida nini mdogo wangu?
Ah, blaza.
Ndio.
Unajua Kevi alikuwa rafiki yangu lakini alidiki kuniambia maneno mabaya sana. Ilifika kipindi akaniambia mimi sina ndugu. Ikiwa wewe ni ndugu yangu wa damu, ni brother yangu naye anakujua, nimekufanya yeye kwa mdogo wake, mimi ni mdogo wako pia. Lakini alidiki kunifukuza nyumbani kwake na kusema mimi sina ndugu na kunitupia vitu nje. Kiukweli iliniumiza sana kutoka moyoni brother.
Ni kweli mdogo wangu, mtu kweli anaweza kaa analopoka asijue atendalo, analopoka. Hivi kwani Kevi hajui kama mimi kakako nipo? Si nafahamu mimi kakako tena baba moja tumbo moja. Lakini shida ni kwamba hasira, binadamu anaumbwa na hasira. Lakini kama amejirudi basi msamehe 7 mara 70. Hata kwenye maandiko yanasema msamehe mwenzako 7 mara 70. Aliteleza. Kwa binadamu, nikwambie kitu, sisi ni binadamu. Sisi binadamu wote ni wa Mwenyezi Mungu. Kwa Mwenyezi Mungu sisi wote ni wamoja. Na tunaweza tukaa tuna kasoro, lakini wewe kibinadamu ukajiona wewe una kasoro, lakini kwa Mwenyezi Mungu wewe una kasoro. Umeelewa mdogo wangu? Naomba msamehe mdogo wangu. Msamaha ameombiwa binadamu, na kama kijana mwenzako ameamua kuja tena anakuomba msamaha, tena ananiita mimi mtu mzima kama hivi. Mdogo wangu. Nanielewa Elisha?
Sasa nimekuelewa brother. Sina shida, labda muulize mwenyewe Kevi.
Labda mimi nizungumze kitu kimoja bro.
Ndio mdogo.
Amesema kwamba mic yake ndio ilikuwa inasumbua.
Ndio.
Sina uhakika kwa hilo na wala siwezi kutoa hukumu kuhusu hilo.
Ndio. Ndio.
Ukweli halisi anao ndani ya moyo wake. Kama ni kweli simu ilikuwa na shida au aliamua tu kunichunia, kwa sababu hata nilikuwa nikikutana naye nikimpa hai hajibu. Utafikia nimekutana na mti napishana nao mti vile, sio binadamu. Kwa hiyo ndio maana nikaguswa ili kaniuma ili nikasema hapana, nafanyaje kuhusu hili? Nikakufuata bro.
Sawa sawa. Eti Kevi. Mwenzako anasema amekuelewa na nini? Hebu wewe kama kweli ulikuja kwa nia ya msamaha, pia nini mikono basi. Sio ukimpa mtu mnampa mkono namna hii kwamba yani nimekubali lakini basi hapana mdogo wangu mimi sitaki hivyo. Tumekutana hapa tukae pia nini mikono. Yaani unajua hebu unaona angalau yani tu pia nini mikono. Sisi ni ndugu. Nyote ni wadogo zangu. Hebu mpe mkono. Acha mambo ya nani. Hiyo maana umelambazia. Mpe mkono. Muangalie.
Elisha ndugu yangu, tumetoka mbali mimi na wewe. Tumesoma wote toka shule ya msingi, tumekuja sekondari, tumekuja chuo. Kusema kwamba wewe huna ndugu sio kweli. Niliongea vile kwa hasira tu. Umeelewa? Ni upuuzi tu ule. Achana nao na mipombe ambayo tulikuwa tunakunywa. Hebu tusameheane. Tugange anayokuja, hatujui kesho yetu iko vipi. Huwezi kujua mbele wewe utakuwa nani, mimi nitakuwa nani. Haya ni maisha tu. Nisamehe 70 mara 7 kama vitabu vya maandiko vinavyosema.
Kabisa.
Mimi sio mkamilifu chini ya jua, hakuna aliye mkamilifu.
Sasa.
Hata wanaotuongoza makanisani nao sio wakamilifu, wana mapungufu makubwa tena kuliko hata sisi wanaotuongoza.
Mengi. Kabisa.
Naomba tusameheane ndugu yangu.
Sawa, nimekuelewa.
Safi. Hayo ndio mambo tunayotaka sisi. Uongo baby.
Sumu mwilini natoka taratibu taratibu, huwezi tu mara moja papo ukaanani ukasamehe. Sema nimshukuru tu kwamba umetukutanisha basi.
Ana tatizo mdogo wangu, ana tatizo. Mimi najua ana tatizo.
Sasa.
Ni hasira tu zile, ni hasira tu, lakini ana tatizo.